Our country is safe. Let me repeat our country is very safe. Mi nataka nyinyi watu wa Uasin Gishu msikie. This country is safer under this administration 4 years than ever before. In fact, when President Uhuru came to government, we had many challenges. Al-Shabaab, terrorists walichoma hapa wakatusumbua Garissa, wapi, wapi, other places. This country now is very safe. Kwanza tulipata watu wanalia all over Kerio Valley kwa sababu ya banditry. But we did not only succeeded in containing banditry, but tumefanya kitu yenye haijawahi fanywa kwa Kenya in a long time. Tumesanya bunduki yenye imepita saa hizi 2000, na mtu tulisukuma wakora mpaka mtu analete bunduki yake mwenyewe, anatafuta pasta kumwambia nisaidie nifanye namna hii. This country is safe. You don't see the robberies that were all over. You will have a challenge here and there. There will be challenges here and there, but we are able to manage it. Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars. There are people who are now, kuna watu wana create a scenario kwamba ni kama kuna crisis ya hii Kenya. Wanasiasa kwa Kenya are 0.0001% hawafiki 2000 out of 50 million Kenyans. But they want to make Kenya to become like it's a crisis when they don't get what they want. Kama huyu Gachagua anaongea kuhusu goons every day. Kama yeye angekuwa anatafuta kiti, angeongea mambo ya goons? Angeongea wapi? Na hata ile branding anajaribu hapa ni kama kwamba goons ilianza na serikali ya William Ruto. 1995 kijana Wamalwa akisukumana na Raila mpaka Raila akaingia chini ya meza huko Thika. Hiyo ilikuwa goons ama sio goons? Orengo 97, hata 98, 99, 2000 nikienda university, Orengo alikuwa na goons yake ikiongozwa na mtu anaitwa Karl Marx. Walikuwa wanapigana throughout kwa town hapo Nairobi waking'ang'ana na Raila. Hapo juzi juzi mnataka kudanganya sisi kwamba hatujui. When Rais 2021 alienda kucampaign huko Kieni, si alilingwa na mawe na goons? Tulipotoka hapo nilikuja kucampaign hapa Nakuru. Wakati tulikuwa na campaign ya hapa London Ward, si tulipigwa na goons? Ya, na wakati rais alikuwa anaenda Kondele hapo akiwa vice president akiomba kura, si alipigwa na goons? Mimi nilikuwa waziri 95, mimi nilikuwa waziri 1997, nilikuwa waziri 2021, nilikuwa waziri. Si Matiang'i alikuwa hapo? Kwani Matiang'i alikuwa amefunga macho? Hii Gachagua 2024 wakati alienda Kayole na kusanya goons kwenda kuiba mbuzi ya Uhuru, hakuwa anajua goons ni mbaya? Ni saa hii ndio amejua goons ni mbaya kwa Kenya. Now he is trying to create a crisis in the country that there is a crisis of goonism. No, there is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign, and they go and sanya goons to fight themselves, and they want to make it a national crisis. There is no national crisis. Kenya is safe and we must focus. Hii kitu ya saa yote you expect ni mimi naona watu ati, "Oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons." If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation. The IG is doing his job, PS is doing his job, I'm doing my job. Kenya is safe. For politicians, mwende muitane kwa bunge, mpigane ngumi kwa hapo, msilete kuja kupigana na wananchi kwa sehemu hii ati ndio mcreate crisis na kusema ati Murkomen sijui IG must resign. IG alikuwa pale wakati ulikuwa unapanga ati sijui vijana yako. No, there is no crisis in Kenya. Kenya is safe. Stop hyping. Stop the hyperbole. Stop creating a crisis that is not there. It's the figment of your imagination. Kenya is safe and we will continue being safe. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number two, huyu Orengo na Babu Owino na hiyo timu yenye walikuwa wanaenda Homa Bay wanataka kudanganya nani? Si walikuwa wamekusanya 100 goons kutoka Nairobi? DCI akawashika kabla hawajafika Homa Bay. Alikuwa amesanya ile magoons kutoka Kisumu na Siaya, walishikwa kwa njiani na panga na marungu, na wengine waka sneak wakatembea na kina Orengo. Now saizi they want to say ati, "Oh, we call ICC." If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because He is known to be working with the worst goons in this country. When I keep quiet, don't think that I don't know. We know. I'm just laughing at them. So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya. Ndane anane. Kimi tugul pamoja? Ni sawa si sawa? Hapo hata wale watanitisha mimi? Yaani kiabunu Embobut. Squatter, nihangaike, nika nini, rais akaniokoa, ameniweka mahali, nimepigana na wakora yenye wako na bunduki, ikakuja kina Gachagua, Gachagua muoga, mtu muoga kabisa, mwenye akisikia kitu anaingia chini ya kitanda anauliza Dorcas, ni nani huyo? Ni Murkomen amefika ama? I cannot be scared by those small things. We have to move forward as a country. Anyway, nimesahau naenda Nairobi. Mungu awabariki. Ninawapenda, nitarudi tena. Ndugu yangu Kiprop, please don't forget. I'm going for a graduation somewhere up to saa 5. By saa 6 I want to see this gentleman on Monday na marafiki yake. Asanteni sana, Mungu awabariki. I also have a small gift. Niko na zawadi kidogo ya hawa vijana. I think there are five of them. So Kiplagat, you will come and pick on behalf of your friends.